Jinsi ya kupigana vita vya maisha. Na katika andiko hili tunajifunza ya kwamba kila mwanadamu ana vita yake hapa duniani. Kila mtu ana vita yake hapa duniani. Na vita yako wewe haifanani na vita ya jirani yako. Vita yako wewe haifanani na vita ya mtu wa familia yako. Yaani mnaweza mkawa mmezaliwa katika familia moja, lakini msifanane vita. Kila mmoja ana vita yake. Mnaweza mkazaliwa tumbo moja, lakini msifanane vita. Kila mtu akawa na vita yake. Vita ya dada yako sio vita yako. Vita ya kaka yako sio vita yako. Vita ya mjomba wako sio vita yako. Inaenda mbali, vita ya mama yako mzazi ambaye alikubeba tumboni mwake sio vita yako. Mnatofautiana vita. Hata kama umezaliwa wewe ni mtoto wa kike, lakini vita yako na ya mama yako haiwezi kufanana kwa sababu wetu nyinyi wote ni wanawake. Au vita ya mtoto wa kiume ikafanana na vita ya baba yake. Hapana. Kinachofanana ni kitu kimoja. Kama mimi ni mwanaume nitafanana na baba yangu, maumbile, nitakuwa na ndevu, sitokuwa na kidevu kama cha mama yangu. Na pia inatakiwa nioe kama jinsi alivyooa baba yangu. Lakini vita yake baba yangu haiwezi kuwa sawa na vita yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata majira yanatofautiana.
Amen.
Majira yake na ya kwangu ni tofauti. Leo hii nikizaa mtoto wangu hivi, maisha niliyopitia mimi, yeye hawezi kupitia kwa sababu kipindi hicho ya kuwepo. Generation inakuja na teknolojia inabadilika kila siku. Kama mimi nimezaliwa kijijini, siwezi kusema leo hii nioe mke hapa Dar es Salaam alafu nimpeleke kijijini kwetu akajifungulie kijijini, kwa sababu mimi nilizaliwa kijijini, yeye mtoto wangu azaliwe kijijini. Maana yake atazaliwa hapa. Tayari hapo kuna utofauti wa maisha yangu na ya kwake. Kwa hiyo hapa duniani kila mmoja na vita tofauti. Hata kama watoto watazaliwa mapacha katika tumbo moja, wakae mfuko mmoja, kila mmoja akitoka anatoka na vita yake. Wewe acha kuishi ukiangalia maisha ya mtu fulani, ishi ukiangalia maisha yako wewe. Acha kuishi maisha ya kupambana vita za watu fulani, ishi ukipambana vita zako wewe mwenyewe, kwa sababu unapopambania vita ya mtu mwingine, jua ya kwako inakusubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba Yakobo na Esau walizaliwa katika tumbo moja, lakini walivyotoka kila mmoja alikuwa na vita yake tofauti, na walikuwa ni mapacha. Kwa hiyo wewe una vita yako na kila mmoja ana vita yake. Mgeukie jirani yako mwambie una vita yako, una vita yako, una vita yako. Hata kama haioni sasa hivi, jua kabisa ipo hiyo vita na lazima upigane wewe.
Una vita yako.
Na usiposimama ukapigana mwenyewe ukaishinda, hakuna anayekuja kukupigania hiyo vita na akakushindia wewe. Inatakiwa usimame wewe kwa miguu yako, usimame na Mungu wako, umwambie Mungu, nishindie hiyo vita.